Fulani tulivu kabisa kwako wewe mtazamaji ambaye unatazama. Ikumbuke kwamba leo nchini Kenya rais ambaye alichaguliwa katika uchaguzi wa mara mbili uliofanyika nchini kule, tunazungumzia Uhuru Kenyatta, anaapishwa na kuwa rais rasmi sasa. Wakati Rais Uhuru Kenyatta anaapishwa, ilitazamiwa kwamba rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Magufuli kwamba naye atakuwa mmoja kati ya wageni ambao watahudhuria kuapishwa kwake. Mambo hayajaenda kama ambavyo yamekuwa. Achana hiyo, neema ni kwamba Rais Kenyatta wakati anaapishwa ametoa neema kwa wakazi wa Afrika Mashariki kwamba sasa hivi hauhitaji tena kuwa na kibali kufanya kazi nchini Kenya, isipokuwa kitambulisho chako tu cha uraia kitakufanya uishi Kenya na kufanya kazi muda wote na masaa yote bila kubugudhiwa. Yes, hii hapa ni neema kubwa kwako sana wewe ambao unatazama. Pengine uko na mipango kwenda kufanya kazi Kenya na ukawa unashindwa kujua namna gani ufanye. Sasa hivi unachohitaji tu ni kibali chako tu cha kuingia nchini Kenya, alafu mambo mengine yote Uhuru Kenyatta keshamaliza. Hivyo bwana, endelea kutazama Habari Kwanza kwa video nyingi, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari kila ambapo zinatufikia. Habari Kwanza, habari kwa wakati.